Watu wameshika network vizuri. Your Excellency, Rais wetu ambaye tunampenda sana, Daktari William Samoei Ruto, Her Excellency mama wetu wa taifa, dada wetu ambaye tunampenda sana, mama ambaye ni mwombezi, tukimwona kanisani tunajua Kenya inasimama. Your Excellency Prime Cabinet Secretary, bishops wetu ambao wametukusanya siku ya leo hapa. Tuko na pia Head of Public Service and all the PSS. Tuko na governor wetu Patrick Ole Ntutu, former Governor Samuel Tunai, the Deputy Governor wa Narok County, tuko na host wetu PS Ololtua, my colleagues members of parliament wakiongozwa na Mheshimiwa Sunguli. Nimeona pia Mheshimiwa Bishop Koskei, Mheshimiwa Kitilai Ole Ntutu, all protocol observed as earlier established. Kanisa la Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Emairorokinoto sii ntae toloing'ang'e meisisi Yesu. Irara supati? Irara supati oleng. Iarara enchipai. Your Excellency, sisi tunataka kushukuru. Siku ya leo tuko na furaha tele kwa sababu siku ya Pasaka umeweza kujumuika nasi mahali hapa tukija kuomba na kuabudu Mwenyezi Mungu. Your Excellency, tunasema asante sana. Sorry about that. Asante sana mama. Your Excellency, nimesema kwamba tunakushukuru kwa sababu umepata nafasi ya kuabudu pamoja nasi. Bishop alipokuwa akihubiri, Your Excellency, nikakumbuka maandiko katika kitabu ya Nehemia 4 verse 1 ikiendelea mpaka hapo chini. Na katika kitabu ya Nehemia, Your Excellency, kwa sababu sisi ni watu ambao tumeokoka na tunampenda Yesu na tunajua katika upingamizi haujaanza siku ya leo. Hata katika Biblia it's written that in the book of Nehemiah, Your Excellency, there was this person who was called Sanballat, who was a governor in Samaria. And Your Excellency, wakati Nehemia alikuwa anajenga ukuta wa Yerusalem, Sanballat aliinuka sana juu yake na kutaka kutatiza uongozi ama kazi ambayo Nehemia alikuwa anafanya. Na katika taifa letu la Kenya siku ya leo, tunajua kwamba kuna watu wengi who have mocked you. There are many people who are against you, not because you are not working, because you are the Nehemiah of this country. Your Excellency, tukiwa wakati kama huu, tangu sisi tulipokuajiri kazi, kwa sababu hawa wananchi ndio wadozi wako na ndio wadozi wangu. Your Excellency, hawa watu walikupigia kura, na wakati walipokupigia kura uliwaahidi mambo ambayo umeenda ukifanya. Umejenga kuta za nchi hii ya Kenya kama vile Nehemia alivyojenga kuta za Yerusalemu, na ukaangalia kwamba sasa Sanballat ambao ni wale ambao walikuwa wanaongoza mwanzo kama Uhuru Kenyatta, na mtatusamehe viongozi wa kanisa kwa sababu mambo haya lazima tuyazungumzie, kwa sababu najua Yesu tunaambiwa atarudi mara ya pili, na atakaporudi anakuja kuchukua wale ambao wamefanya kazi inayostahili, wale ambao wameokoka na wale ambao wanatembea katika wokovu. Your Excellency, watu ambao sasa wanakaa ni kwa sababu ya wivu mingi. People are so jealous kwa sababu nafanya kazi mzuri, kwa sababu watoto wetu wanasoma because of their funding model, kwa sababu vijana wetu wameajiriwa kazi. You have employed over 100,000 teachers. You have employed over 3,000, 4,000 TVET trainers. Your Excellency, wivu inaingia kwa sababu nchi ya Kenya inaendelea kujengwa. Na sisi kama taifa, sisi kama jamii ya watu wa Kenya ambao Mungu anatufurahia, kwa sababu watu wote wamekaa kama kabila moja, na Biblia inasema tazama jinsi ilivyo watu wakiketi pamoja, Mungu anaamuru baraka. Baraka imeamuriwa katika nchi ya Kenya. Kuna mvua tele tangu ulipoingia usukani, Your Excellency, Kenya Furahia mvua, chakula tele imeingia na umeteremsha fertilizer from 7500 to 2500. Eme nejia? Nejing oloirirua iltung'anak nedumunye Sanballat aitanyamal oloitore enkop eji pee measisho tenkaraki ejito ng'urai nena kutiti sunta e Yerusalem, enkop narikito olee loijo ele. Naa kaji eikunakino keidimayu? Kintashe tenebo orais lang William Samoei Ruto naa ekisupport amu kijoito two term nemekirrinyo siadi nemekirrabie nkonyek. Anaa kai ijoitoto olosho lang? Eme nejia ijoitoto? Imbelekenyenya. Etii entito inyi Barikoi, entito Lerayia enkomom Eshankoi, etii esipil oltim le William Samoei Ruto. Naa katii aitobiraki, natonita aitobiraki, nikiriamari tenebo, kipal taata nkunaang oltiren amu kashukunye noo mama, yiolo ajo kiata erreten inyi naa tayari imbaa inyi nakipuonu aitobir. Your Excellency, najua ukikuja, Mheshimiwa Sunkuli, naomba nipe nafasi kidogo. Unajua ukikuja nyumbani, uko nyumbani na watoto wako ukifika lazima wataomba kwa sababu baba yuko nyumbani. Your Excellency, siku moja ulinituma nimchangie msichana Rael Sekejan Koini na ukatupatia milioni 2. Huyo msichana alikuwa na drop out of school. Your Excellency, huyo msichana alimaliza training yake, she's a pilot, lakini hadi wa sasa certificate yake ya pilot, Your Excellency, karibu expire kwa sababu huyo mtoto hajapata nafasi ya kuendesha ndege. Mimi nataka kukuomba Your Excellency, ikiwezekana, kwa sababu hata uko na mandege huku na huku, wewe tafadhali Mheshimiwa Your Excellency, leo jamii hawa wapone kwa sababu walichangia huyo mtoto, tafadhali tafuta mahali ya kumweka. Your Excellency, mimi nikimalizia, naona jana kuna watu ambao walifutwa kazi kwa sababu you do not condone corruption. Wewe mwenyewe ulisimama ukisema kila mtu abebe msalaba wake. If you are corrupt, out, kwa sababu tunataka nchi ya Kenya ipate mwelekeo vizuri. Tuko na expert mmoja hapa ambaye alikuwa pia MD wa National Oil Corporation na term yake imeexpire, Gideon Ole Morintat. Mimi nataka kukuomba katika hali hiyo, Your Excellency, tafadhali utuangalilie huyo pia apate nafasi. Mungu wetu awabariki sana, mimi nawapenda. Asanteni, tuonyeshe tutam ya rais, tutam ya rais, tutam ya rais. Ore entito inyi Rebecca Tonkei, ore tutam e Rebecca wenor gavana Patrick Ole Ntutu, ashe oleng, kiamayian Enkai eshumata.